An adai al-amana wan nahyi anil khiyana. Ndugu zangu katika imani, maudhui yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na suala zima la kutekeleza amana, na pia vile vile tutazungumza kuhusiana na katazo la mtu kuwa na khiana katika lile suala ambalo uliloaminiwa. Mfano, mwalimu umeaminiwa na wazazi, mwalimu umeaminiwa na kituo, mwalimu umeaminiwa na markazi. Hiyo ni amana uliyoipewa. Kwa hiyo hiyo amana itekeleze ipasavyo. Satusal, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hiyo ndio maudhui yetu ya leo kuhusiana na suala zima la kutekeleza amana. Itekeleze ipasavyo kama walivyokuamini, nawe fanya itakavyo kwa kumridhisha Allah Subhanahu, kwa kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na usifanye kwa kumridhisha binadamu. Mfano, mtu anapewa pesa, pesa hizi naomba unihifadhie ili baada ya muda fulani nitakuja kuzichukua pesa hizi, baada ya miezi 2 nitakuja kuzichukua pesa hizi. Hiyo ni amana uliyopewa, inatakikana uweze kuzitunza na uweze kuzihifadhi. Haujaruhusiwa kuzitumia kwa njia yoyote ile, lakini kwa kukosekana ile amana, mtu anapatiwa hizo pesa, basi yeye anaziingiza katika masala yake, anaziingiza katika mambo yake, anaziingiza katika shughuli zake. Wakati unafika wa yule mtu kuja kuzichukua, kuja kuchukua amana yake ambayo alisalimisha kwako wewe, unamwambia naomba unipe muda wa siku 2 siku 3, nitakupatia amana. Aina al-amana? Amana iko wapi? Imepotea, bali hii ni khiana. Amefanya khiana mtu huyu. Amepokea huyu Imamu Tirmidhi katika sunani yake, na pia vile vile akaifanya hadithi hii kuwa ni hasan, na pia vile vile Abu Daud ameipokea hadithi hii na akaifanya ni hasan, wa sahahahu al-Hakim. Hakim naye akaifanya hadithi hii kuwa ni sahihi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, addi al-amana, tekeleza amana, ihifadhi amana. Wewe ni mwalimu, umeaminiwa kwa ajili ya kuwapa darsa, kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi, wapatie hiyo amana uliyokabidhiwa. Wewe umesomeshwa, hiyo elimu uliyoipata ni amana, itekeleze hiyo amana, ifikisha mahala pake, utakuja kuulizwa hiyo amana uliyoipewa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, adil amana, tekeleza amana ila man tamanaka, kwa yule ambaye amekuamini. Mtu mpaka anakuja anakupa siri zake, amekuamini kwamba wewe utamuhifadhia hizo siri. Kwa hiyo hiyo ni amana umepewa, ndugu yangu katika imani. Isiwe ikawa wewe kwamba ni kama vile yani ni upepo, yani unachukua kisha unapeleka kwamba kwa watu wengine. Hiyo ni amana umepewa. Amekuona kwamba wewe utamuhifadhia siri yake, amekupatia. Hana hiyo siri ni amana, usiivujishe, hiyo ni amana. Utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini umempoteza amana hii? Kwa nini umefanya khiana katika swala hili? Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wala takun man khanaka, na wala usimfanyie khiana mtu ambaye amekufanyia khiana. Labda mathalan hivi leo umempa mtu siri zako, lakini mtu yule akazivujisha akazisema kwa watu wengine, kisha ukazisikia. Baada ya kuzisikia ukaumia katika nafsi yako, lakini minal ayyam, kutokana na masiku yalivyokwenda, naye akakuona kwamba wewe unafaa kutunza siri zake, akakupatia amana hiyo, basi wewe usifanye khiana kwa sababu yeye alikufanyia khiana. Ndugu yangu katika imani, tekeleza amana kwa yule ambaye aliyekuamini. Tekeleza amana, ni ibada adhimu. Na pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuelekeza tuzitekeleze amana, na pia vile vile akatutahadharisha kutokana na khiana. Ni kitu ambacho ni kibaya kumfanyia ndugu yako katika imani, kumfanyia khiana. Amekuamini unamfanyia khiana, haifai ndugu yangu katika imani. Tujiepushe na gonjwa hili hatari. Warawa al-Imamu Ahmad fi musnadihi wa sahahu Albani rahimahullahu ta'ala, an Abdullah ibn Amr anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala arba idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yaliyopokelewa na Imamu Ahmad katika musnadi wake anasema arba'u, mambo manne, mambo manne, idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya, mambo manne yakiwa kwako, mambo manne yakawa yametimia kwako, usihuzunike kutokana na mambo ambayo yaliyokupita kidunia. Maneno ya Rasulullah, maneno ambayo yamesahihishwa na Imamu Al-Albani rahimahullahu ta'ala, arba idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema hifdhul amana, kuhifadhi amana. Hivi leo watu hawahifadhi amana isipokuwa wale ambao waliorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Uaminifu umekosekana katika nyoyo za watu. Watu wanafikiria kukusanya tu, wanafikiria kule kuzikusanya tu, hawafikirii kwamba hiki nilichopewa ni amana, yatakikana niweze kukitunza, niweze kukihifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa watoto, hiyo ni amana, watekelezee haki zao. Utakuja kuulizwa kuhusiana na amana aliyokupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hilo basi, ndio maana unaweza ukakuta watu wanawasingizia watu wengine na kuwabebesha majukumu watu wengine, aliyekuwa yeye ndiye aliyepewa amana hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mambo manne yakiwa kwako, fala alaika ma fataka min dunya, usihuzunike kutokana na mambo ya kidunia yaliyopita. Hifdhu amana, kuhifadhi amana. Unaonaje watu wakawa wanakunyoshea kidole kwamba mtu yule ni mwaminifu? Angalia Rasulullah kabla hajapewa utume, kipindi cha jahilia, wale makufari namna walivyokuwa wanamwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakampa jina la Al-Amin, mwaminifu, wakamfanya benki yao, wanampatia pesa zao, wanampatia kila kitu, lakini wakienda wakihitaji vitu vyao, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anawapatia kama walivyovitoa. Lakini hivi leo patiwa hivyo vitu, kisha mtu huyo anakuja sasa, nahitaji unipatie amana yangu, isubirishie wiki 2, siku 3, nitakutimizia hicho ambacho ulichonikabidhi. Aina al-amana, amana iko wapi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema wasidqu hadithi, na kuwa na mazungumzo ya kweli, na pia vile vile akasema wa husnu khaliqa, kuwa na tabia njema. Na pia vile vile jambo la mwisho, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ifatu fi tu'ma, kuwa ni mwenye kula vya halali. Hivi leo watu wanafikiria kukusanya tu, yaani yeye anachoangalia kwamba tumbo lake liwe limeweza kupata chochote kitu, hafikiri hiki ninachokiingiza kwenye kinywa changu ni cha halali au ni cha haramu. Aina al-amana. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa tumbo ili ule vya halali usile vya haramu. Wewe unalibebesha tumbo lako vya haramu. Aina al-amana, amana iko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ulimi uweze kusema maneno ya sawa ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, unasema maneno ya uongo. Aina al-amana, amana iko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala amekuelekeza kwamba uishi na wenzako kwa tabia njema, kwa tabia nzuri, unaishi nao kwa tabia mbaya. Aina al-amana, amana iko wapi? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kila mmoja ajiulize nafsi yake, ni wapi ambapo ameteleza, ili aweze kurekebisha na kurudi katika mwongozo sahihi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala ma khatabana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa qala la imana liman la amana lahu. Anas bin Malik radiyallahu anhu anasema hakuwahi kutuhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa alisema la imana liman la amana lah, Yani hana imani mtu huyu, imani yake haijatimia. Kwa mtu ambaye si mwaminifu, mtu ambaye anafanya khiana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu imani yake bado haijawa ni kamili. Kwa hiyo ukijiona katika nafsi yako kabla bado haujatoka katika mgongo wa ardhi, ukaona katika nafsi yako kuna nao min alkhiyana, kuna aina ya kupoteza amana, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali tauba yako. Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe katika lile ambalo ulilofanya na kumkosea, kufanya khiana, kuipoteza amana. Na pia vile vile Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qal, akasema man adda al-amana wa kaffa an a'radi al-muslimina fa huwa ar-rajul. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, khalifa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa wa pili huyu, anasema man adda al-amana, mwenye kutekeleza amana ipasavyo. Umepewa shilingi 10,000 ya noti, shilingi 10,000, wewe unakuja kutoa elfu tano tano. Nitunzie hii shilingi 10,000, itunze kama ilivyo, kama ilivyo, usibadilishe. Hiyo ni amana umepewa. Unapewa shilingi 10,000, unakuja kutoa shilingi elfu tano tano. Umefanya khiana, haujatekeleza amana wewe. Ndugu zangu katika imani, Umar bin Khattab anasema man adda al-amana, mwenye kutekeleza amana, wa kafa an a'radi almuslimina, na akajizuia na heshima za watu, heshima za Waislamu, akachunga heshima za Waislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alihutubia katika Hijjatul Wadaa, akawaambia ya kuwa heshima zenu ni haramu, kama ilivyokuwa leo ni haramu kwenu nyie, naye kuvunja heshima zenu ni haramu. Lakini wangapi katika Waislamu hivi leo, isipokuwa wale ambao waliorehemewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanavunja heshima za watu, yani hafikirii wala hajali, anaona ni kitu cha kawaida tu kuvunja heshima ya Muislamu. Aina al-amana, uaminifu uko wapi? Amana iko wapi? Amana tumeipoteza. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, turudi katika mstari wa sawa katika kuyatekeleza yale ambayo tuliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, neno amana ni neno ambalo ni pana, ni pana mno. Neno amana ni neno pana mno. Mfano wake al-amanatul uzma, amana iliyokuwa kubwa, wa hiya din watamassuk bih. Amana kubwa ni dini na kushikamana na dini katika nahaji sahihi, katika njia sahihi aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake. Hii dini uliyokuwa nayo hii dini ya Uislamu, fahamu ya kwamba hii ni amana. Utakuja kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hii amana aliyokupatia umeifanyia nini? Umeitekelezea nini? Au umeipoteza hii amana? Au tumeiacha kwa watoto? Hatujifunzi dini yetu, hatujifunzi yale ambayo tunastahili sisi ni wajibu kwetu sie kuyafanya kisheria, kisha tukasukumia, kisha tukalipeleka jambo la kusoma dini ni jambo la watoto wadogo, ni jambo la vijana. Wazee hivi sasa sisi tayari tumeshazeeka, sisi hatuhitaji kusoma dini yetu, hali ya kuwa hata kusimamisha swala bado tuna mapungufu yaliyokuwa makubwa. Hatujui kutekeleza swala ipasavyo, hatujui kutekeleza ibada ya udhu ipasavyo, hatujui namna ya kufunga funga iliyokuwa sahihi, hatujui namna ya kwenda kutekeleza ibada ya haji ilivyokuwa sahihi. Hii ni amana uliopewa na Allah. Dini ni amana, na ndiyo amana iliyokuwa kubwa. Utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii amana aliyokupatia umeifanyia nini? Umeitendea nini? Ndugu yangu katika imani, tumejipangaje na maswali haya ya kuja kuulizwa kuhusiana na amana hii tuliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, amana ya dini, amana hii ya dini na kushikamana na dini katika mwenendo sahihi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alioishi pamoja na masahaba wake katika njia sahihi. Au tutaishi kama babu zetu walivyoishi? Yaani sisi tunamwabudu Allah kama babu zetu walivyoishi, basi Kama walivyoishi katika njia si sahihi, si katika njia ya kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunapita humo? Hapana, lazima tuweze kusoma dini yetu, kwa sababu dini ni amana, ili tuweze kusimamisha ibada zetu, ili tuweze kutenda yale ambayo ni wajibu kwetu sisi. Na pia vile vile, ndugu zangu katika imani, al-amal, amana ya kazi. Wewe umeajiriwa, umepewa amana hiyo, aliyekuajiri amekuamini ili uweze kutekeleza amana hiyo. Usipoifanya itakikavyo, umefanya khiana, utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiulizwa na ukifanyiwa munakasha, hautosalimika isipokuwa utaadhibiwa. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, sio mpaka bosi awepo ndio uonekano wewe kwamba unafanya taharukati nyingi sana, kwamba unajishughulisha katika majukumu yako ya siku zote. La, Uislamu haujatufunza hivi. Umefahamu ya kwamba hii ni amana umepewa, tekeleza majukumu yako, tekeleza yale ambayo uliaminiwa na bosi wako. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha buyi'at al-amana, pindi itakapopotezwa amana, fantadhiru saa, subirieni kiyama. Qalu, wakasema, kaifa idhaatuha ya Rasulullah, amana itapotezwa vipi ewe Mtume wa Allah? Qala idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo litakapoegemezwa kwa mtu ambaye si stahiki, subirieni kiyama. Mtu anachukua kutafuta nafasi kwa namna na nafasi aliyokuwa nayo ili aweze kusimama katika kiti fulani, lakini yeye hastahiki, hata kama yani ingekuwa si kwa kudhuluma asingeweza kukaa pale. Fantadhiru saa mara thania, bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni tena awamu ya pili kushikamana na suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tulisema neno amana ni neno ambalo ni pana sana. Neno amana ni neno ambalo ni pana sana. Tuangalie kipengele cha nne kinachozungumza asiru, amana. Siri ni amana. Ndugu yako amekupatia siri zake, hiyo ni amana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokelewa katika Sunan al-Baihaqi anasema, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama idha haddatha ar-rajulu bihadithin thumma iltafata fahiya amana, yani mtu anapokuwa anazungumza na wewe mazungumzo kwa wawili, kisha akageuka kuangalia ni nani labda anaweza akatokea, fahamu ya kwamba hiyo ni siri na hiyo ni amana. Kama hauwezi kubeba, amekwambia ni siri, nataka nikupe, hauwezi kubeba, mwambie mimi kifua changu hakina uwezo wa kubeba hayo ambayo nataka kunipatia. Kwa hiyo usinibebeshe, bora ukatae kuliko unayachukua kisha unaanza kuyasambaza. Umefanya khiana, umemfanyia ndugu yako khiana. Ndugu yako anakusemesha kisha akageuka, fahamu hiyo ni amana, ni siri amekupa, usiweze kuitoa kwa mtu yeyote yule. Hiyo ni amana umepatiwa. Na pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametukataza katika suala zima la kufanya khiana kwa mtu ambaye amekufanyia khiana. ففي سنن أبي داود وغيره عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنه بئس الضجيع وأعوذ بك من الخيانة فإنها بئس البطانة. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na nini? Wa a'udhu bika min alkhiyana, ya Rabbi, na kuomba nisiwe ni mwenye kufanya khiana, nilinde na khiana. Kimbilia kwa Allah, kimbilia kwa Allah. Rasulullah huwa qudwa lana, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chetu, hatuna kiigizo isipokuwa ni Rasulullah. Tumwige Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Rasulullah. Angalia kwanza, ni mtume wa Allah, lakini anamuomba Allah amlinde na kufanya khiana. Ndugu zangu katika imani, neema hii ya amani watu wameipoteza, isipokuwa wale ambao waliorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani mtu ananyoshewa fulani bwana mwaminifu, fulani bwana yeye anafanya khiana. Unaonaje ukanyoshewa kwamba fulani anafanya khiana? Sifa mbaya. Na pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, wala yakhfa anna alkhiyana min khisali nifaq, halifichikani kwamba khiana ni katika sifa za wanafiki. Kwa hiyo sifa za wanafiki jama, tujiweke nazo mbali. Sifa za wanafiki tujiweke nazo mbali. Kuna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, wa ana Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisan, mambo manne mtu atakapokuwa nayo atakuwa huyu ni munafiki khalis, munafiki hajatimia, munafiki tamaman. Mambo manne ukawa nayo, fahamu ya kwamba utakuwa na umeshakamilika katika zile sifa za wanafiki. Jambo la kwanza, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, idha haddatha kadhaba, pindi anapozungumza mtu anasema maneno ya uongo. Na pia vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idha tumina khana, pindi anapoaminiwa, katazo la khiana, pindi anapoaminiwa anafanya khiana. Umeaminiwa na kampuni, basi kwa sababu maisha ndo kama haya, naweza siku mbili ngapi nikatolewa, basi mtu anakusanya chapchapu kwa ajili ya kujenga. Umefanya khiana wewe. Idha tumina khana, anapoaminiwa anafanya khiana, na pia vile vile anapoahidi anavunja ile ahadi. Wa idha hasama fajara, na anapogombana anafanya uovu kabisa. Sifa nne mtu akiwa nazo zote hizo, huyu ni munafiki, kupitia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid.